Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu niona.
Ni salama.
Nimetafuta hao watoto mpaka vile nimepata.
Na nimependa huyu mama Gitau kwa sababu nimeona anashikanisha watu, na watu si wengi wanashikanisha watu.
Lakini nasikia mkisema huyu mtoto abaki na Yesu. Sikatai, Yesu atamlinda. Lakini abakohwe ndenye mbolekho nawe ndakhula unganisia abandu bulayi. Mwana wanje uno natong'anga wamanya kimila yabaluya. So nashili mututu. Wamanya wataishi bakholanga kimila ishiyo ta. Kho mwana wanje uno mulenje atonyele mumakhono koko omanye mbu shingala khubetsanga. Anyole omulinda akhusia abana bano. Mwana wanje obole kata masika muno onyole khulinda.
Mambo ya eti ni msichana. Mimi siwezi kataza mtoto ya bibi ya mtoto yangu tembea hivi.
Msiache mtoto wangu angali mdogo, msimame pamoja naye, mjue vile anakula, anakunywa, malezi yote imesimama kwenu.
Mambo ya bibi na watu ya kwao, bibi amalize mambo ya kwao. Mimi namaliza mambo ya kwangu.
Mbarikiwe musayirekho siani wanje uchende obulayi.
Kwa hivyo vitu vingine nitakubali na vingine sikubali.
Tarehe 3 yenyewe kuenda kujisaidia huko nyuma ndio tulipata ameanguka huko. Sasa ile harakati ya kumkimbiza hospitali ndio alimaliza akakufa.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama. Ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama
Oh,
rohoni, ni salama kwako, ni salama
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni mwangu, ingawa shetani ananitesa,
Nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu, oh,
amekufa kwa roho yangu.
salama rohoni,
Ni salama, ni salama, ni salama kwako.
haijalishi ninayoyapitia, najua ni salama.
Ni salama
Mtetezi anaishi wangu leo, mtetezi wetu anaishi, neno najua ni salama.
ni salama moyoni mwangu
Dhambi zangu zote wala si nusu,
na Yesu zimewekwa msalabani.
oh, wala sichukui laana yake.
Ni salama rohoni.
Hawa ni majirani wa Gitau. So kuna wawili wataongea. Mimi naitwa Reverend Leonard Mlongo. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Kianglikana. He was a humble young man. He was very kind. He was very polite. We are saying that Mungu ataiweka roho yake mahali pema huko mbinguni. Bwana asifiwe. Thank you very much.
Gitau, tulikupenda sana, lakini Mungu alikupenda zaidi na kuachilia baba, pumzika salama.
Kwa hivyo tuko na aunts na uncles.
Naitwa Monica Mwirole. Mimi ni mama ya Gitau mkubwa. Ningependa kuambia mama Gitau, Aendelee kuishi vizuri. Hawa ni dada na ndugu zako, kwa sababu ndio muko na hawa pamoja, na Bwana apende kuwabariki.
Cousins pia pande zote mbili tafadhali.
On behalf of the cousins, wengine tumetoka Eldoret na wengine wako huku na wengine pia hatujuani, wengine leo tumejuana. Tunaleta rambirambi zetu kwa sababu tumepoteza cousin yetu moja. Sina mengi, ni hayo. Kwa majina naitwa George Ilua Mwiruri.
Kwa majina naitwa Anthony Kanini. Nimekuja hapa kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametupoteza. Tunamwombea pole, afungulie milango ili Mungu Mwenyezi aweze kumlaki.
Asante sana cousins, Mungu awabariki sana.
Wale ambao wameoa hapa.
Kwa majina ni Mchungaji Dennis Asena wa kanisa la PAG. Nataka niwaambie tu wote pole. Gitau ni shemeji yangu, walipatana na dada yangu kitambo, wakapata naye mtoto mmoja msichana anaitwa Lina. Asante.
Majina Joseph Kimambi Jacob, nimeoa katika familia hii. Nimemuoa dada Margaret. Na pia ningependa kutoa rambirambi zangu za dhati kwa sababu ya kumpoteza ndugu yetu, kwa sababu ya upungufu ambao tumeweza kupata katika familia hii. Kwangu nawatakia kila heri, kila baraka, ili Mwenyezi Mungu aweze kufanikisha kila hatua itakayoendelea mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
This is Alan. Gitau ni shemeji yangu. Alikuwa rafiki, alikuwa ndugu. Na kwa yote tunasema kila kitu kinafanyika na sababu, si ndio?
Nataka kusema pole katika familia hii, nasi pia tumeweza kupotesha shemeji. Naitwa Pastor Richard Murambi. Nashukuru Mungu kuwa hapa na Mungu awabariki.
Edith ni sister yangu. Gitau, in-law Gitau, sina mengi kuongea juu yake juu kifo chake mimi siamini. Alikuwa mtu mkarimu, hata nikikuja huku kutembea sijui cha kuongea sana.
Ni kazini yangu, huu ni msiba mgumu, lakini nikiweka imani Mungu atatusaidia. Hakika dada yangu mweke katika maombi, familia ya Mama Florence mwatie katika maombi. Tunajua ya kwamba wengi watazungumza, lakini faraja ya kweli inatoka mbinguni. Bwana asifiwe. Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Nataka watoto wote ambao wanamuita Gitau uncle.
Kwa majina ni Florence Bahati. Gitau ni mjomba wangu na tulimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Sisi kama my nieces na my nephews tunamtakia apumzike kwa amani. Asante.
Naitwa Kenya Babu kutoka Uganda. Ni babangu mdogo, ndugu ya babangu. But nilikuwa nampenda sana. I just loved him right now because I'd seen him for 1 year and I got love from him. So I'm so sad. I'm feeling tears on my heart. But those are short things I can speak. You're welcome, people. We are happy to see you. Thank you so much for coming.
Gitau yeye amemaliza yake. Sisi ambao tuko hapa bado tuko safarini, na sisi tujue naye yeye tamati yake itakuwa namna gani. Kwa hivyo naomba familia kaze roho na kwamba Mungu atafariji. Pole. Mimi ni Vincent Wanjawa wa Maria, ndio ieleweke kwa context ya hapa. Mama Florence ndiye kitinda mimba katika familia ya kina mama.
Wakristo wote tunawasifu katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena.
Naitwa Wabuti Shikolio. Mi babangu ndio kubwa, ndio hao ndio wanafuata.
Gitau ni mtu mwenye nimekaa na yeye karibu sio sana, lakini mara kidogo nikikuja, ni mtu mwenye kuna roho ya utu. Ukikutana na yeye, yeye ni furaha tu, hana ile mambo ya kusema huo ilikuwa. Asante.
Kwa majina naitwa David Shikolio.
Mimi naitwa Henry Makoha, Eblange Mayoni. Poleni.
Jina naitwa Mary Tulesu.
Naitwa Christine Amani, mtoto wa marehemu Orata, cousin to shangazi Florence, but nimelelewa kama najua shangazi ni dada kwa baba yangu. Mbarikiwe.
Ndechangana kani bakobia. Mama anasikanze wema. Barikiwe.
Mimi aliyelala ni kazini yangu na Florence ni shangazi yangu. Naweza tu sema shangazi pole na Mulamwah pole. Ni hayo.
Kwa majina yangu naitwa Shamim Rashid. Gitau ni mtoto wa shangazi.
Majina naitwa Elizabeth Ameo. Gitau alikuwa kazini yangu, Florence ni shangazi yangu.
Majina ni Anne Shikolio. Gitau ni mtoto wa shangazi.
Mimi huyo Florence ni shangazi yangu, ni baba, ni mjomba, ni kila kitu. Sasa nimebaki katikati. Huyo kazini yangu ende salama, sina neno. Naitwa Hadija Nyango.
Naitwa Wanjiru Wanjawa, wa huyu mzee anaitwa Vincent. Pole mama.
Jina yangu ni Jacqueline Nganyi, mtoto wa Maria Wanandevu.
Kwa majina naitwa Edwin Wangoli Wanjawa. Mimi ni mtoto wa Maria Wanandevu. Asante.
Ndio mkapara tuwalanga bari Kofia. Kofia Soita. Ndio mwana mukhulundu basiani ba mama Onjinzo.
Kwa majina ni Patrick Wanjawa, kijana mdogo kwa mama mkubwa. Poleni.
Jina naitwa Sofia kutoka Uganda. Mimi nimekuja kulia kazini yangu, shangazi yangu Florence.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Gitau Gakere, na niko na mwenzangu yule amelazwa pale, na mwenzangu mwingine ndio huyu yuko hapa. Wacha ongee.
Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Samuel Mwaura. Aliyelazwa hapo mbeleni ni kazini yangu. Nimekuja kuomboleza na familia. Poleni wote, familia na marafiki wote.
John Ndegwa, kazini Gitau.
Uganda, mimi hapa najua Kiswahili. Wasikii Luganda. Ndugu wangu, shangazi yangu ndio mamake, ni mtoto ya Salimu, ni kinda mimba yake.
Naitwa Margaret Wanjiru Kimanthi, lakini naomba kwanza wadogo wangu waongee, alafu nitamaliza.
Kwa majina naitwa Masi Peta Kimani. Gitau ni ndugu yangu ambaye ananifuata. Tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Naitwa Grace Wanjiru Kimani, Martin Masi Wanjiru, brother yangu na sister zangu na Gitau. Kwa tumependa Gitau sana.
Naitwa Mrs. Martin. Gitau ni ndugu yetu na tumempenda. Mungu amekubali na sisi tunakubali.
Kwa majina naitwa Maxwell Diru Raja Moni. Kwa watu wote wenye wamekuja wa kanisa na kila mtu waombolezaji, tunawakaribisha. Asanteni kwa kuja kaa na sisi kwa wakati kama huu.
Kwa majina naitwa Shamila. Mi ndo mdogo kwa hii familia. Mi maishani mwangu nilijua Gitau ndo babangu. Sikujua mtu mwingine ndo alikuwa babangu. Sasa mi nilimuita baba mpaka vile nilifika high school. Sasa time niligundua yeye ni ndugu yangu, nilishtuka. Juu yeye alinilinda kama mtoto wake, alinipeleka shule akinibeba kwa mgongo, na kumpoteza imeniumiza sana. Omba Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Tutachoka kumsifu Kristu kwa sababu yeye ndo anatupa uhai na anavuna kile anachopenda. Lakini ameacha pengo, hata hatujui tutafanya, lakini tutaomba Mungu atusaidie.
Wazazi wa Gitau ama mzazi wa Gitau, wazazi wake kama wapo, mama tafadhali ataongoza, waje hapa waweze kumlia mtoto wao.
Namsalamia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salamu za Gitau. Gitau tunakulaga naye ugali hata saa 7. Gitau ni mtoto yangu, nampenda sana. Alinisaidia kulea hawa watoto, mnaona wananona hao. Yeye ndiye alinisaidia. Na mtu kama angeshika Gitau hata milioni 1 ingetoka. Sikutaka mchezo kwa yeye. Na sijaongea, nataka baba ya Edith akuje. Baba ya Edith yako hapa. Dama paka.
Mimi nampenda Yesu. Yesu ndio ulinzi wangu, yeye ndio ninamtegemea, yeye ndio mambo yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tufanye nini kukuza hawa watoto? Ni watoto wadogo. Ndio kitu ningependa, kwa sababu Mungu alikuwa na sababu ya kupanga siku hii kuwe namna hivi, na yeye ndiye mwenye uwezo. Hata Kristo alituacha na sala yake akisema, tukitaka kufika kwa Baba tusali sala hii: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe wanaotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele na milele na milele. Amen. Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Mimi sina mambo mengi. Kwa jina mimi naitwa Matias Andala, huyu ndugu yangu kutoka kule Oleta Mali. Asanteni.
Pastor, unajua ukoo yetu ni kubwa, nataka wasimame tu na waende. Nataka na wakolo yote hapa, Onzinzo, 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 Onzinzo. Hata na wanawake yao. We, simama. Simama. Hakika kwa hao watu wote mimi ndio mlezi. Mwenye anasimama huyo ni mtoto anawakolea kuja hapa. Wasichana wa Uganda iko wapi? Kujeni hapa. Nyinyi ngojeni. Nimetafuta hao watoto mpaka vile nimepata. Kwa nini baba niambia zabanyi mwana hivi? Enendo Rwanda ndani Uganda uende utafute. Na nilitafuta nikaleta. Kwanza nikienda kuona huyu alikuwa na bwana yake ni jeshi mkubwa wa jeshi ya Uganda. Niletewa 99 mbele pikipiki nafanya ingine huko na huko. Sasa mtoto ya ndugu yangu iko hapa, alikojoa kwa suruali, akasema tutauliwa. Nikamwambia be strong, na tulienda tukafika tukachinjiwa mbuzi, nikapata damu yangu yenyewe. Huyu tena nikatafuta na nikaja nikakaa, wanitafuta wakunitafuta. Ndugu yangu alirudi na paper bag ya mama watoto kwa ndoto, nataka uende watoto. Nikasema sasa ulikufa riswa, wewe ni maiti, kwenda kabisa. Nikalala wiki moja, akasema enda Uganda ama natafuta watoto yako. Nilienda kuambia mzee mmoja, akaniambia kopa pesa kwenda. Nilienda nilipata bwana ya huyu alikufa, nikapata bwana ya huyu ni mgonjwa, nikakaa nikawaambia wakuje nyumbani. Na mimi ndio nasimamia hii familia yote. Mtu akicheza na kuunganga makuta. Huyu anafanya kazi kwa watoto wa wajane, na akipata mshahara 1,000 ni ya papa, mimi ndio nakula. Usiseme na wasumbua, Niko na wasichana tena wajukuu kutoka Uganda, kujeni Siria. Nimetafuta mpaka nimewaleta nyumbani. Hii kurupu ingine itakuja. Na ukiona dada yangu Maria, dada yetu mkubwa, na huyu hakuna tofauti. Bwana yake ameniakisa ng'ombe. Nitakuja kwa roho safi. Nakula tu kama anasinzia. Huyu mtoto ni ndugu yangu Stephen Obongita, mtoto wake ndio huyu. Akizaliwa niliweka jina ya Muhindi. Nampenda, nampenda. Huyu ndio ananilisha. Nikipata pesa sipati chini ya 10,000. Seje kwenda tembea kula kuku. Watoto wako wanaweza fikiria wewe ni maskini. Unatoka kwa familia ku nakula. Hey, huyu tena na kashangazi kangu kadogo kwa nyumba Ubuntu. Nikikufa Wakikuyu, hao watoto mandugu yao wanakula ng'ombe. Ng'ombe mus na pesa juu. Mimi si mtu hivi hivi. Hao watoto, msichana ameolewa Nyeri kwa Wakikuyu. Alisema mahali shangazi yako alienda ndiye ataenda. Ameoleka. Unaona hawa vijana, mimi ndio nimewalea. Ndugu yangu aliniwachia hawa watoto na hii familia. Na huyu msichana aliolewa na miaka 15 na wazazi walikuwa wanampenda. Eliza kuja hapa. Eliza kuja hapa. Huyu ni bibi ya mtangazaji Kefa Juma, na ni mtoto wangu. Nilisamba Kefa Juma kwa ajili ya huyu. Nikamwambia sura yako mbaya ungepata bibi kama huyu, na ukimchezea nitakupiga kweli ni mchafu. Yenye nafanya ndio muongozo inafuata watoto yangu wanafanikiwa, hata mtu akiwaroga. Najua sina toka familia kurogana. Usione huu mtu mdogo ukafikiri ni mchezo. Ni dangerous. Eh? Wakwambia kesho uamuki, hutaamuka. Na kwa hao watu wote mimi ndio mzaa nilisimamisha linda familia na linda familia kweli. Mimi nasema na asante. Kila mmoja mwenye amefika hapa nasema asante. Pastor asante. Sikujua itakuwa hivi. Ni uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na siwezi toka hapa kama sijaita wake wenzangu.
Narudia tena kwa majina, naitwa Monica Mwirore. Nilisema mimi ni mama ya Gitau mkubwa. Bwana yangu ni marehemu, lakini yeye ndiye alikuwa mkubwa na mimi ndiye mkubwa katika hiyo boma ambaye Florence ako ndani.
Kwa majina ni Emily Mwaura na nimeokoka. Kristo mwana wa Mungu ni mwokozi ndani ya maisha yangu. Florence, mimi ndio mdogo katika hiyo boma. Bwana yangu na bwana ya Florence ni mandugu na ndiye alikuwa mdogo.
Kwa majina yangu ni Rebecca Wangechi Karanja. Mimi naye ninafuata wakina Florence hawa, na nilikuwa mume wake, sikukaa sana ndio akaaga.
Mimi naitwa Alice Kimani. Mimi ndio niwashio bwana na Mama Martin.
Huyu ni mke mwenzangu. Huyu yeye iko kwa boma na mimi niko hapa. Hakuna kitu anaweza pitisha kama mimi sijui.
Na huyu aliachiwa mama bwana ndio naye mimi ni mdogo yake. Asanteni.
Wako wa Martin.
Mungu ni mwema kwa vile anatufikisha hapa. Na Mungu ni mwema kwa vile ndio alitupatia Gitau. Na Gitau akalewa na mama na njia ya Kikristo. Na hivyo ndio natuona hapa tukiwa sote.
Majina yangu naitwa Rachel. Mimi huyu ni mtoto yangu. Kwa majina ni Anne Wambui kutoka huku Kiambu County, na ninapenda Mungu, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Haleluya. Mimi ni mwimbaji, naimba nyimbo za Kigosho na ninaimba Mungu ako na nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutaimba wimbo wa Kiswahili tukiwa pamoja, na Mungu atatubariki na atambariki hata nyinyi.
Kwa majina naitwa Lucy Wanjiku Kiarie. Huyu ni dadangu mwenye amenifuata.
Wakati Wa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshasha, nitasifu kuvina meifa, nitafurahi kwenda mbinguni. Bwana Yesu ambariki na amtendee mema. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tumeongea sana, lakini Gitau alifariki, aligonjeka siku mbili. Alilia mama yake mdogo, bibi ya Steve, sijui kama iko hapa, akalilia Wanjiru, akalilia Shamila. Shamila iko hapa? Kuja Shamila, wewe ndio huyo, kuja.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu Gitau wakati alitumana siku ya Ijumaa, kwa hakika Mungu alitujalia na tukaja na baba yake Steve, na akasema tuombe, na tukaomba na tukatumia chakula kile kilikuwa karibu, alafu akatuambia anaenda kupumzika.
Mama yetu anakuwa na maneno mingi. Mi sidhani nilishaongea maneno yangu. Gitau hizo siku zake mbili za mwisho alinipigia simu tarehe 1. Tukakaa na yeye hiyo tarehe 1. Nikamwambia twende tukae nje, akakataa. Wewe tukae tu hapa ndani. Tukakaa kwa nyumba yake, bibi yake pia. Kesho yake tena akaniita. Na mimi nikakuja tena. Tena nikakaa na yeye. Sasa venye aliniambia, enda ukae hapo nje, mimi naenda kwa choo, nirudi tukae hapo nje wote. Na hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kuongea naye.
Bwana asifiwe. Mimi nasema na asante. Maneno ya Gitau nimemaliza. Nasema wale wenye wamekuja wote, nasema asante. Wenye wametoka mbali, wenye wametoka karibu, majirani, watu wale wametoka Mumias, watu wenye wametoka Uganda, nasema asante. Wasanji wangu iko hapa, kuja tena. Asante.
Mi naitwa Dorcas Lumumba. Nimechukua hapa msichana wangu mrembo last born, anaitwa Shamila, na tena ameoleka kwa last born. Sasa tunasaidianga na huyu mama kulinda hao watoto. Huyu akilia mama anapembeleza, na wangu akilia mama tena anapembeleza, kwa sababu wote ni last born. Kwa hivyo ninamshukuru kuja kutusaidia kuomboleza kijana wetu mpendwa ambao ameaga. Wacha msa wangu baba ya Shamila naye aongee.
Mimi niye baba wa kijana mwenye ameoa Shamila, na huyu ndio kijana kitinda yangu. Sitaongea mengi, kwa majina ni Jafred Lumumba Amili, natoka Malava Kabarasi. Nasema asante.
Tunataka kamati andalizi ikiongozwa na mwenyekiti, kamati ambayo imekuwa ikihusika na mambo haya yote. Tafadhali mwenyekiti aje ili aweze kujulisha wale watu walikuwa wanafanya nao kazi.
Kabla sijaongea kama mwenyekiti, wacha nikaribishe wanakamati wengine kwanza.
Kwa majina ni Daniel Mwita, nilikuwa kama organizing secretary kwa hii committee.
Kwa majina ni Justus Bunuli, nilikuwa member.
Kwa majina ni Chris Luanga, member.
Kwa majina naitwa Ann, nilikuwa kama chair lady.
Kwa majina naitwa Martin.
Kwa majina naitwa Shamila Raja, nilikuwa treasurer.
So tunashukuru sisi wote kwa yule ambaye alitoa hela, shilingi yoyote ambayo alitoa mahindi, maziwa, ili ya kwamba shughuli ifanikiwe. Nataka kusema asante. Nikimalizia, nataka kusema ya kwamba community wote pamoja na wageni ambao wametoka mbali, msitoke hapa kama tumeandaa kikombe cha chai, ili ya kwamba mkitoka hapa mvae mkitumike, na Mungu awabariki. Yesu awabariki tu sana. Yesu wa Kevin, mwenyekiti.
Asante. Tunataka kukaribisha mjane na nataka kanisa tafadhali lisimame, na hata wewe ambaye uko hapa ni kanisa, tunataka tuimbe tuweze kumleta Dada yetu Edith pamoja na watoto wake wakuja wakaweze.
Wapi makofi yetu kwa Yesu?
One. Standing here to see him lying there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Talia Dorian, lakini kuna wengine wananijua kama Lina. I'm the second born of Samuel Gitau. May he rest in peace.
Aya. Standing here seeing him lying there, si rahisi, but the God has taken him from us. Maybe it was the right thing. Najua hajatosha peke yetu. We have our brothers who are our I remember when he came to Nakuru, nilimpeleka hosi. He was fine by the time he came back. Then I received a call, at a call I was told by my other father that but he was a good man. I loved him, he was my father. He raised me. I would say he was a strong man. And I want to be strong for my other siblings because I'm the eldest. I'm your sister and I love you. I'm not going to abandon you or anything. Kama mko na shida mnaniambia, sasa niko na kazi. I can support you penye naweza. Ni hayo tu.
My name is Wilberforce Gitau. Kwa majina ni Francis Kimani.
Kwa majina naitwa Edith Kisoe Stephen Kagere Gitau. Before niongee, mama yangu mzazi hapa amenena jambo na wajomba wangu. Naomba tafadhali kama wanaweza ongea kitu.
Nimbara bere ikanisa litala siesi nendimwo abekhuli bosi pole ande khupa orio muno okhwitsa khunzikhusia omwana wanje omusiani. Nisie mama wa Edith okhulachaka okhubola makhuwa ka musiani wanje ukonile nende kuka wa Edith uli papa unzibula ukhwabele mumasika khuyabira mama ne musiani wanje nakwa.
Majina yake nasahau, naitwa Masa. Hapana, jina lingine Masa, Masa. Ndio baba ya bibi. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Nisie kuka wa Edith upande wa mama. Mama wibula nyina mwana Edith alera mama khane esie shindakhebulwe tawe. Kho nisie kukhu wa Edith ouli khotsa nyene nyina mwana Edith.
Mimi ni brother ama ni kuka wa Edith, naitwa Protas Ominde Oloko kutoka kule Marama Butere.
Huyu ni mtoto wa dada yangu, mimi ndio mjomba yake, mama yake anafuata mimi. Mimi ni mara ya kwanza kufika hapa, sijawahi fika hapa, nimefika hapa kwa matanga na nimehuzunika. Lakini nasikia mkisema huyu mtoto abaki na Yesu. Sikatai, Yesu atamlinda. Lakini abakohwe ndenye mbolekho nawe ndakhula unganisia abandu bulayi. Mwana wanje uno natong'anga wamanya kimila yabaluya. So nashili mututu. Omanya wataishi bakholanga kimila ifuyo ta. Kho mwana wanje uno mulenje atonyele mumakhono koko omanye mbu shingala khubetsanga. Anyole omulinda akhusia abana bano. Mwana wanje obole kata masika muno onyole okhulinda.
Mimi nule nafuata ndugu yangu anaongea mambo ya kubishana, hii inaisha na wakati. Sasa tunafuatilia mambo ya Mungu. Mimi huyu ni mjomba wangu wa pili.
Kwa majina naitwa Samuel Okecha Shibati. Pole sana.
Kwa majina ni Mercy Lubanga. Huyu ni mtoto wangu, mimi ni mamake mdogo.
Majina nafahamika kama Mildred Lubanga, mimi ni mama ya Edith mdogo.
Kwa majina ni Alice Ominde,
Shemegi mkubwa wa mama yake.
Kwa majina muite Agnes Ominde, shemeji ya huyu. Na ninatia huyu msichana achukue Yesu aweke mkononi. Asike neno la Mungu litamuongoza kwa kila wakati, ndilo litamlinda. Mbarikiwe sana.
Kwa majina ni Maximila Ilavonga, mimi ni shangazi Edith. Naambia tu Edith pole.
Kwa majina ni Rehema Haswa, mimi ni shangazi Edith mdogo. Nampatia tu pole na akuwe na nguvu.
Kwa majina mwite Nivaga Catherine, mimi ni shangazi wa Edith na ninakuambia tu pole, hiyo ndiye njia ya kila mtu, na tuungane wazazi upande na upande, tulinde hao watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye mama wa Edith, ninafuata mama yake mara tatu. Na Edith mtoto wangu, umeachwa kama ungali mdogo. Mungu wa amani asimame pamoja na wewe. Msiache mtoto wangu angali mdogo, msimame pamoja naye, mjue vile anakula, anakunywa. Malezi yote imesimama kwenu. Unaona venye anang'ara, vile mume wake amekufa, asije akaparara. Wacha aendelee kung'ara vile anang'ara hivi. Ninajua hata hiyo kung'ara anang'ara, nyinyi mnamng'arisha na mtamng'arisha katika Yesu. Ni hayo tu, na mbarikiwe.
Esie mbula kata lienyala khubola ta, shichira ndakhupira omwana wanje isimu Edith, nemwelekesanga amasika kindali ninako, niyambola, "Mama, shemanye kakhaba enyala khwitsa mukamba ta, omusiani wo ufimbile inda, khandi asala amatsayi." Nemala nembolera, "Bola nende namunenwa oyire omwana wanje musibitali." Yamala yambolera, "Mama, lakayakho nende namunenwa wuwo." Ndamala nembolera namunenwa chirano, niyambolera, "Erumasie emisala, enza khwenda saa 2 mutown, khurula Nakuru." Nembola, "Kha Nyasaye alonde mumisala." Litsiola khandi khusaa 5 khandi esitatsa khandi khunamunenwa wanje, emukhupira, "Omwana wanje abirira khulishi?" Niyambira, "Namunenwa, pambana nende amasika koli nako, ndeshera omwana wo alasosa." Yali sorry, khula mumasaka saa 10, Vivian yakhupira isimu, "Mama, Edith ubolekho nawe?" Nasi mbu tawe. Kanyolekhanga Papa Franco ufwire. Kali kokhuchenya, shindaamina ta. Ndakhupira Edith isimu, niyambira, "Mama, omusiani wo akhuleshere saa 7." Kwa hivyo wanje, ndolanga nishili shibera, ninengakho Edith wanje nende abetsukhulu bendeshere bataru. Nindakhasaya, namunenwa shinga mulolanga yabakha isukari indayi, kata sie yanjalenjatsa omupira nikunywa. Nembe epekho niara mwibox. Bwana Yesu asifiwe. Kho nabane khusaya shinga lwokhupira omupira omwana wanje nali omulamu, khandi tsira tsa okhuchenga namba 6 orio sholebala tawe. Shichira abana bano nabanje nawe. Obe omulakhule nesaba omwitsukhulu khungonyakho mbe. Naye khandi yakhangonyakho khandi naye khandi oli huru okhubukula abana nabobo shibali abanje ta, lakini kabitanga khulere fwesi. Elimetakho Edith, wakhatong'a mumakhono ke litala, litala lilimwo eshikholomokho nende eshisia. Sholachendangakho sa khushikholomokho shonyene ta, sholaninanga eshisia shonyene ta. Yote ni kuvumilia, nola likhuwa, esie shili sana khupira isimu. Endikho omwangu khusima endira sana, kata saa 6 tsieshiro endira isimu. Khwitsa khukabiliana nende balitsire lilia, ne khusolva nende nabana banje khuli alala, shesolva sienyene ta cha litala, ndalesherwa Mama Florence. Abana banje abasiani, abenya balere Edith halala nende abana banje beshikhana. Buli liosi liosi lia Edith anyala khuba nayira, endi omulamu eshili khufwa tawe. Munyala khukhupira isimu mbira, "Mama, Edith atsire ari." Nimbara Edith ande discipline hali ya juu, nikhali kamufinya shabola ta. Makhuwa yakhumia Edith anyala khupirakho tsa isimu ela, "Mama, khomanyirekho, amalire." Kwa hivyo kenya litala mweche, anyiranga nasinjire, shanyira nakonne ta. Mbarikiwe, musayirekho siani wanje, uchende obulayi.
Bwana asifiwe. Oyo ni basanje sanyala khumbola kali wanje. Abola keuwe. Lero likhuwa liokhuranga. Abola keuwe.
Akeo wanje yandeshere nemuleshera omukhana waye wesanyala. Obwali huyu ni pastor na mtoto ya mjomba yangu, mama yangu ndiye anafuata baba yake ndiye anafuata mama yangu, ni pastor wa PAG.
Kwa majina vile dada amesema ni Reverend Mathias Lime, PAG Kenya.
Asante Edith na kumpa moyo. Mambo ya Edith ni msichana. Mimi siwezi kataza mtoto ya bibi ya mtoto yangu tembea hivi ama fanya hivi, isipokuwa ajue ana watoto. Kwa hivyo viti ya nguvu hakuna, ni Mungu mbele. Tunahitaji Mungu. Asanteni.
Bwana asifiwe. Mimi sasa kulingana na kifo ya Gitau, ilikuwa kulingana na ugonjwa ya Gitau, ilikuwa tarehe 1, tarehe 3 kiamkia tarehe 1, akisema anajisikia mwili kama malaria. Nikamuuliza, shida ni nini? Ati mimi sijisikii vizuri, ni kama ni malaria. Akasema labda vile nilikunywa pombe jana inaweza kuwa mahangover. Akatoka asubuhi, beshte yake kamuita, akasema waende wakuongeko ya 20 ipunguze hizo mahangover. Sasa vile alienda akarudi tu pia akakaa akaendelea tu kulala. Hiyo ni tarehe 1. Sasa tarehe 1 yenyewe mwili ilikuwa inazidi kuwa wasi. Sasa nikamuuliza, wewe unajisikia vizuri? Ati hapana. Ni nini mbaya? Ati nasikia tu mwili inauma, nasikia sina nguvu. Sasa hata sijui shida ni nini. Nikapigia ndugu yake simu. Nikamwambia ndugu yako huku nyumbani hali yake si nzuri. Hiyo ni tarehe 2. Tena asubuhi alikuwa anatapika damu lakini hakuwa anataka mimi nijue. Sasa mimi harakati natoka kwa mother in law nakuja kwa nyumba naona anapanguza hivi mguu chini. Na sasa saa ile tena alikuwa ako na matapiko kwa mdomo akatema, na nikaleta beseni akatapika hapo na nikaona anatapika damu. Sasa vile nilienda kwa kashiere nikamuita nikamwambia, madhe, Gitau huku nyumbani ni kama anatapika damu. Madhe na akapigia kijana yake akamwambia, akasema mchemshie tu maji ya rosemary afanye akikunywa, sababu tumbo yake pia haikuwa mzuri, tumbo yake ilikuwa imefura. Sasa hiyo ni tarehe 2. Tarehe 3, tarehe 2 yenyewe dada yake huyu mdogo akakuja akamuuliza, ndugu yangu unaendelea aje? Akasema, ni maumivu maumivu tu kidogo, lakini najua nitapona. Akamwambia, ndugu yangu na ukipona usirudi kwa pombe. Akasema, nimesikia. Mimi hata hii mwaka nilikuwa nimesema sitaki hata kukunywa. Hiyo ni tarehe 2 tu bado. Huyu akaenda town akatafuta tafuta madawa, mimi naye nikawa namchemshia maji ya rosemary nampikia kauji anakunywa. Na sasa usiku hiyo tarehe 2 nikakuja sasa kuendesha. Kuendesha hiyo, kumbe yeye anaendesha damu na hata asemi. Kuamkia tarehe 3, hata ni Mungu alienda after ndugu ya baba yake kukuja, mwenyewe ndo alitoa order muite fulani na fulani wa. Ndugu ya baba yake akakuja, wakakaa kako na yeye, wakaongea kwa maneno yao mbili tatu, akimuuliza kama unajua unaumia sana, uende hospitali. Akasema, mzee, mimi nitapoa. Akamaliza, akajisikia kwenda msalani. Vile alienda msalani, hata ni Mungu alitaka tujue. Vile alienda na hakuenda ndani ya shimo, akaara nje. Sasa kuenda nje ya choo, anatuma mtoto, niletee maji, nataka kutengeneza choo. Nikasema, wewe usiende, wacha mimi mwenyewe nitafanya nini? Nitashughulika. Kwenda kushughulika, nilishtuka hata kusimama kwa mlango ya choo. Nilipata tu damu. Nikaita mwenzangu wa nyumba ya katikati, akakuja, nikamwambia, angalia tu shemeji yako. Kumbe usiku yote ameendesha damu. Hapo sasa reactions zikaanza kubadilika. Mwili inaanza kufura, kupumua, akipumua ni kama ako kwa mbio, anapumua. Mpaka nikashtuka. Nikapigia ndugu yake simu, nikamwambia, hata kama tunasema tumpe maji ya rosemary, huyu hali yake inazidi kuwa mbaya. Akasema kuna dawa zinakuja, atakuwa tu Tulipata ameanguka huko. Sasa ile harakati ya kumkimbiza hospitali ndio alimaliza akakufa. Mniweke kwa maombi mimi na watoto. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Mimi naambia Edith ajiweke kwa maombi. Kikubwa tu Edith ushikilie kanisa. Pia mimi niko hivyo, lakini tunaona mimi niko na nguvu, hata mtu hawezi jua nilizika. Na tunahitaji maombi. Mbarikiwe.
Amen. Asante sana. Tumeweza kusikiza kutoka kwa mjane ambaye ni mke wa Gitau. Tunataka kuweza kuingia kanisani na church, tunataka kuchukua muda mfupi, na mimi nataka kusema kwamba wote ambao wako hapa tafadhali patie muda tuweze kusikia neno, alafu tusindikize mwili wa marehemu. Kwa hivyo praise and worship mko on standby, napomleta mchungaji wetu aweze kutuelekeza kutoka hapa. Karibu sana mchungaji, uweze kutupatia mwelekeo, then we take off. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Kanisa la maombolezo, Bwana asifiwe. Asante sana. Ninajua mmechoka. Kama mimi ni mchungaji na nimechoka, ninajua nyinyi mmechoka zaidi. Unajua sisi tuko na nguvu za roho, na ukisikia umechoka, then wewe umechoka zaidi. Lakini msijali, tuko mahali pazuri. Na jambo nataka niseme ya kwamba tukikuja maombolezo na haswa matanga, ibada ya mazishi, huwa tunapatiana nafasi familia ili waweze kupata nafasi ya kumuomboleza mtu wao, na huwa tunakaa kimya kabisa kwa sababu mtu anakuwa ni wao, na hao wanaweza tengeneza ibada ama waharibu nini ibada. Ninashukuru kwa sababu sisi kama kanisa tumekuja kuwafariji wale ambao wamefiwa, lakini ukiangalia sasa ibada imebaki ya majirani, wale wa jamii hawako tena, na kwa sababu hawako tena tufanye namna gani? Tuhubiri, si ndio? Asante sana. Kwa hivyo nataka kumleta mnenaji, alafu baadaye tutaenda kumsindikiza mpendwa. Na kabla sijaleta mnenaji, nataka niseme hivi: pole sana Edith kwa kumpoteza mume wako, na tumekuja hapa kwa sababu ya Edith. Huyu dada ni wa bidii zaidi. Ninazungumza haya kwa sababu kwa kanisa hakuna mtu mwingine atasema. Tunamaliza kabisa. Edith ni mtu wa bidii. Kanisa lile ninachunga liko mjini kule Kakamega, lakini Edith hakuna Jumapili ile akuji, anakuja na watoto wake wote. Huyu Gitau hajaingia kanisa hata siku moja, hao ndio washirika, hata siku shiriki na moja. Na hebu sema hata siku, tafadhali, hata kama uko na mke anaenda kanisani. Kwa hivyo tumekuja hapa, mwanaume, hata wewe jifiche siku moja ufanye nini? Uende. Na ninazungumza kwa wanaume ambao wako hai. Sisi ndio hatuendangi kanisa, lakini ndio bibi zenu wanaenda kanisani. Lakini ninawaomba siku moja unajificha, unafanya nini? Unaenda kanisani. Nimemaliza. Nataka kumleta mnenaji wa siku ya leo. Kwa hivyo tutasimama kwa miguu zetu. Praise and worship team, please. Amen. Give us a number. We want to welcome the word shortly. We want to welcome the word. We want to welcome the word.
Yes. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, pokea sifa, maana unaweza sema.
Mazuri. Kama unaweza kuinuka, inuka tu kwa miguu yako. Oh, wewe unaweza, Bwana wa mabwana we, pokea sifa, maana unaweza. Sema
Hallelujah. Praise the Lord. Nashukuru Mungu kwanza. Hii ni ibada ya maombolezo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufariji jamii hii na pia Gitau, ijapokuwa anasema kanyaga kanisa, yeye ametuletea ibada leo, kwa sababu ni ibada ya walio hai. Jina la Bwana litukuzwe. So nashukuru Mungu kwa ajili ya shujaa ambaye amepumzika, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mafupi, na kila shujaa anapopumzika, basi mnaweza angalia umati ya watu. Umesikia watu wametoka Kiambu, Nyahururu, Uganda, Tororo. Inamaanisha kwamba shujaa tumempoteza. Jina la Bwana litukuzwe. Leo hii mimi sijui Gitau anakuambia nini, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya Gitau. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna yeyote amekuja hapa kama sio huyu jemedari ambaye amepumzika mahali hapa. Tumesikia mama ameongea mambo mengi kwa ajili ya kuleta watu pamoja. Hiyo ndio ibada ambayo Mungu anataka kutuweka pamoja kama kanisa. Jina la Bwana litukuzwe. Ijapokuwa mpendwa huyu alikuwa anaitwa Awilo, umesikia jina Awilo Longomba.
Watu. Haleluya. Ufunuo nao unasema kwamba na matendo yao yatawafuata. So na imani ya kwamba ijapokuwa ndugu yetu huyu amepumzika, lakini matendo yake bado yananena. Haleluya. Wacha sisi ambao tuko hai basi tukatende mema, kwa sababu ya kuemulate yale mazuri yalikuwa ndani ya huyu, lakini yale mabaya tuyaweke wapi? Kando. Kwa sababu mwanadamu ana sehemu mbili, ana upande uzuri na upande mbaya. So yale ambayo ni mazuri wacha tukayaweke katika maanani, ili tukaendeleze jamii zetu kulingana na mapenzi ya Bwana. So leo hii mimi naitwa kwanza mchungaji Anthony Shimega Muyeka, na ubiri mali inaitwa Mudete kule Vihiga County. Kama unafika mahali Mudete, kuna kanisa pale inaitwa New Life Covenant Church. Wale ambao mnatoka Maragoli, nani anatoka Maragoli hapa? Wale kwa mwano? Wale kwa naona wa Maragoli wako hapa. Basi numbe yano Mwiza Mudete Abohobole New Life Covenant Church, mnanyola pastor huyo. Hallelujah. So nashukuru Mungu kwanza kwa ajili ya waombolezaji. Nimeona pia hapa watu ambao wanatoka kwetu kule tumenunua. Bwana awabariki sana. Hao ni watu wa nyumbani. Kwamba huyu ni mwiho wangu. Inamaanisha usikose mtu kwa hii dunia. Jambo ambalo nataka tuangalie ni kifungu cha Psalms 29, 39 mistari mbili tu. Tusichoke kwa sababu hii ni ibada. Hii ni ibada walio hai. Tumesema tujifunze, let us learn to number our days. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe wetu. Hayo ndio mambo Gitau anataka tusikie leo hii. Hii ndio mahubiri ya Gitau.
Nitasoma Zaburi 39, mlango ni wa 39, mstari ni wa 4 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani? Nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amesitawi ni ubatili.
Haleluya. Ya kwamba ombi langu ni kwamba leo hii jambo ambalo linastahili ujifunze ni kwamba wacha Bwana akusaidie kujifunza kujua siku zako. Jina Bwana litukuzwe. Huyu ndugu ameaga akiwa na miaka 45. Inamaanisha kwamba Mungu alimpatia nafasi ya hiyo miaka ambayo ameishi. Na mimi sijui wewe na mwenzangu una siku ngapi za kuishi hapa duniani. Na katika siku hizo uliza Bwana akusaidie kujua majira. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati Mungu anasema nifundishe kujua majira, teach me to number my days, inamaanisha kwamba maisha yako kuna mwisho wa maisha yako. Jinsi vile ndugu yetu amefika mwisho, ijapokuwa alijaribu kumpatia yale matawi wanasema waligonga, hawangeweza kumfufua. Jina la Bwana litukuzwe. Inamaanisha kwamba Mungu alikuwa amemwandalia siku zake. Ndiposa hata akaita mjomba, akaita mama hapa, ameongea kutoka mbali. God was preparing to them to say goodbye. So leo hii tunapokutana mahali hapa, tumekuja kuambia ndugu yetu goodbye, hatutaona tena hapa duniani. Jina Bwana litukuzwe. Lakini kuna tumaini kwa wale ambao wanalala ndani ya Kristo. Gitau saizi baada ya kupumzika wanasema kuna hukumu. After this earthly life tuna hukumu ambayo Mungu anatupeleka. Bwana asifiwe sana. Na hiyo hukumu inafanyika kwa mtu gani? Yule ambaye ni mwanadamu amezaliwa na mama. Nasikia mama amesema mama ana watoto 10 sijui na ngapi, akaenda akatoa wengine wapi? Hao watu wanahesabu chini ya jua. So acha tujue kwamba tunapoishi hesabu za maisha yetu, je, inampendeza Mungu? Je, tunafurahisha wenzetu wanapotupatia ile ya kutoa hangover, baadaye wanatuacha maisha yetu inakatiziwa. Jina Bwana litukuzwe. Let us learn to number our days. Jambo lingine pia kitabu anatufundisha leo hii ni kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mke ni mtenda dhambi. Warumi 6:23 sema ya kwamba sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Wewe ni mchungaji kama mimi, tuna nafasi ambayo tunapaswa kutengeneza toba mbele za Bwana.
Tuombea sisi tafadhali. Warumi.
Warumi 6:23, Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Ya kwamba Bwana aturehemu ili wasipotee kwa miaka michanga kama hiki. Haleluya. Mungu afurahi kifo cha watoto wachanga. This is the season you can tell God, have mercy on me. I need you to speak to my life. I need you to change my destiny. I need you to heal my wound. I need you to heal my marriage. Ponya ndoa yangu. Na wewe ambao umekuwa ukitumika, unasema ole wako yule ambaye anasababisha mtoto wa mwenyewe kupotea, ole wako. Jua inapowaka hivi mbele za jua, Mungu akishuhudia. Wewe kama ulihusika pia kwa maisha ya kupoteza mtoto wetu Gitau, who was still young like this, ole wako. Wacha Mungu akuhukumu mwenyewe na Mungu akaweze kunena maisha yako, kwa sababu kila mtu utapeana hesabu siku hiyo ya hukumu. Just give us one worship. Nataka tu waambie Mungu asante. Ambie tu Mungu nakuhitaji. Mwingine kama wewe Bwana hakuna.
Mwingine kama wewe.
Na yuko tu unaweza simama kwa miguu yako. Na wale ambao wako mbali, naomba msonge karibu.
Nani kama wewe?
Songe tu karibu. Na watu wa jamii, nitawahitaji hapa watu wa jamii. Watu wa jamii nawataka hapa katika.
Yule anatusomea historia. Familia kama bado wanatengeneza mwili, tuletewe yule anatusomea historia. Amen. Amen. Amen.
Praise God. Praise God once again.
Life of the late Samuel Gitau Kimani. Samuel Gitau Kimani was born on 10th October 1980. He was son to the late Francis Kimani Gitau and Florence Zabani Kimani. He was brother to Alfred, Jacqueline, Margaret, Mercy, Martin, Grace, the late William, David, Chris, Hassan, Maxwell, and finally Shamila. He was an uncle and cousin to many. Marriage and education. The late Samuel Gitau was husband to Edith Esole. Together, they were blessed with 6 children, namely Mary, Taria, Linda, Wilberforce, Franco, and Stephen Gakere. Gitau started his education journey at Mumias DEB Primary School in the 80s. He was later transferred to Makunga Primary School. He sat for his KCPE examination at Shikomari Primary School in the year 1996. Working. After his education, he joined his uncle Stephen Gakere in Kakamega town as a mechanic, dealing mostly with motor vehicle, tire repair, till his demise. He has been in the Juakali business as a mechanic. Illness and demise. The late Samuel Gitau Kimani was born and lived a healthy life for the better part of his life. He started feeling unwell in the late 2022. He visited a hospital in Nakuru where he was diagnosed with liver cirrhosis. He was put on treatment and he felt better. He was being in and out of the hospital battling the same illness till his demise on 3rd January 2025. May God rest his soul in eternal peace.
Amen. Amen. And then tutachukua mwili huu tuupumzishe nyumbani.
Sunday.
Nitaomba mchungaji wetu Moses na wachungaji ambao tuko nao hapa mkuje tusaidiane kufanya kazi hii. Moses utatuombea mchungaji. Asante sana. Ombea kikundi hiki.
Amen. Wacha na tuombe. Baba wetu, jina lako ni zaidi ya majina yote. Tunakushukuru kwa sababu ya umbali ambayo Bwana umeweza kutuleta. Imefika wakati wa kubeba mwili ya ndugu wetu Gitau.
Kuwepo.
Tunawatenganisha na ndoto mbaya, tunawatenganisha na mambo yote ya giza, ili Bwana utukufu wa jina lako ikaweze kuimarika. Safari hii Bwana tunaiweka mbele yako, ukaenende mbele zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante. Yeye huchanua kama vile ua kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Endelea kuimba hiyo wimbo.
Mahali hapa sikutaka.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Kwa hivyo tumeleta ndugu wetu Gitau mahali ambapo kaburi iko wazi ili uweze kumpokea. Na kaburini hapa anakaa hapa akingojea parapanda ya Bwana itakapopigwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba wale waliokufa wakati baragumu na parapanda zitapigwa, hao watakuwa watu wa kwanza kumuona nani? Kumuona Kristo. Kwa hivyo mjue ya kwamba Kristo alikufa na Kristo alifufuka, na atakapokuja atakaa mawinguni, hata shuka hapa chini, na atakapokuwa mbinguni kule mawinguni atapiga tarumbeta, na wale waliokufa wataona kwa kwanza. Kwa hivyo hapa ni mahali tunaweka Gitau, anapumzika akingojea nini? Kuja kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hivyo ninataka kutakasa hili kaburi, kwa sababu ni kaburi ambalo anakaa kupumzika, ili apumzike kwa amani. Baba, katika jina la Yesu, ninakuinua, ninakubariki wewe ni Bwana. Kaburi limefunuliwa mahala hapa, liko tayari kummeza Gitau. Kaburi hili ninalitakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Nitasoma andiko, this is nitasoma andiko and then baadaye Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Na wote tuseme amen. Wote tuseme amen.
Baba, katika jina la Yesu, wakati ndugu wetu tunamlaza katika mahali pake pa umilele. Bwana, neno lako limesema kwamba katika tumbo za mama wetu tuliweza kutoka tupu, naye Bwana anarudi tupu. Bwana, kwa ajili ya mwili huu Wacha iwe na mapenzi yako ya kwamba mwili huu ukalazwe na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Kwa hivyo nahitaji utulivu kabisa, kwa sababu hii ni safari ya Gitau ya watu watulie, no talking, no kuzungumza na mtu. Dereva wa kushukisha hii, shukisha kwa utaratibu kabisa.
Nisikie.
Sikia Gitau, neno la Mungu linasema ya kwamba ulitoka kwa mchanga na sisi tunakurudisha kwa mchanga, mchanga kwa mchanga, chumvi kwa chumvi, mavumbi kwa mavumbi. Baba, katika jina la Yesu, tumefanya jinsi neno lako linasema na limeweza kutimia. Gitau alitoka kwa mchanga na tumemrudisha kwa mchanga. Ninatangaza na kusema ya kwamba akaume mchanga, kivuli chake kisiwahi tokelezea kwa mtu yoyote. Gitau, uache jamii yako kwa amani. Gitau, upumzike ukingoja kuja kwa Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. So tunataka the family members waguze mchanga, warushe kidogo. Amen. Amen. Watoto, ngoja kwanza, nitawaambia mkirusha, na wale wako mbali ngoja kidogo, tutawapatia mguze tu. Any other family? Eddie?
Piga hii familia picha.
Nani hajashika? Hata kama hujashika nitakwambia. Nataka kikundi cha kwanza, hebu rusheni. Semeni kwa heri. Kwa heri. Ukisema jina kwa heri, kama ni baba, kama ni mjomba, kama ni mtoto, inakuwa sawa. Asante sana. Wale ambao wako nyuma, kwa sababu hamtapata kurusha, utaguza tu kwa hii mchanga. Guza tu.
Kama ni wa familia unaweza guza hapa tu.
Guza tu, guza tu. Guza tu hivyo. Hivyo kuguza tu.
Guza tu kama ni wa jamii.
Guza tu.
Waambie kwa heri.
Asante. Asante.
Kwa heri.
Asante. Okay. Sawa sawa. Asante sana. Bring it here. Good. Asante. Sasa irushe. Amen. Sasa ninataka vijana wa nguvu, sio wale wametingika. Kama umetingika usikuje kwa mchanga. Nataka muanze kurudisha hiyo mchanga. Asante sana. Praise and worship team.
Sawa sawa. Amen. Hebu ng'oeni hiyo. Ng'oa hiyo. Okay. Sasa vijana wale kijana mmoja ule janawa. Nitie hao vijana mmoja. Wewe toa hiyo weka nyuma huko. Kuja kule. Nataka sasa mama anapewa gani?
Walipupa. Simama hapo.
Alafu Maria apewe. Sasa tuna utaratibu ya kuweka hiyo maua. Hatutaweka wote at the same time. Ninataka
Umesikia Maria? Weka mara moja wote.
wapi?
Sema the same time.
Asante sana. Wapi mama? Mama, nataka uone yako uweka ifuate.
Babito maua yako iko wapi?
Nani yako na ile ya msalaba? Okay. So mama wewe weka. Kanyaga tu weka. Nisongeshe huko hapo. Huko songesha songesha kabisa. Hapo sawa. Hebu weka first born. No, si first born. Atuwekea msalaba. Weka tu hapa, watakusongeshea. Asante. Songeshe. Watoto wa marehemu wako wapi? Hebu wekeni watoto, weka tu. Msipange. Weka tu. Ehe. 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 Sawa. Okay, pole. Hao watu wakikuja wasikuje kaburini. Wasikuje kufanya ibada yote wapi? Kaburini. Kama wako na sadaka wapeleke kwa nani? Kwa nyumba. Sahani siwekwe hapa. Watu wawe wakileta sadaka ikiangusha wapi? Hapa. Sadaka zote za pole mtu akikuja naye apeleke wapi? Kwa nyumba. Kama atapea mama Florence ama atapea nani? Mke wake. Lakini pesa ya kukuja kaburini hakuna. Hatutakuja hapa tena kufanya ibada ya kwamba ibada ya siku 40, ibada ya siku 100, hakuna ibada ingine yote itafanywa hapa. Watu wakikuja kufanya ni kufanya tu maombi wapi? Kwa nyumba, itakuwa ni sawa. Kwa hivyo tunataka kuwaombea, na tunapowaombea tuna wale ambao wanataka kuanza safari. Tunataka kuomba kabisa safari, watu wafunguliwe, wale ambao wanaenda kazi wafanye nini? Waende. Ukijisikia unataka kuondoka, uondoke at your own what? Pleasure. Usikae hapa ati tutakuja tena kufanya ombi ya kutawanyisha watu. Wale watu wanataka kutravel, mtatravel na mjue ya kwamba you are safe, you are protected na maneno iko sawa. Wale wako kwa boma hii, Mama Florence pamoja na watoto na wajukuu, mko sawa. Nothing is going to happen. Awilo yeye amemaliza yake. Sisi siku yetu Mungu akipenda, itakapokuja tutaenda nyumbani ili tuweze kupumzika. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi Hunilaza kando ya maji ya utulivu, huniongoza, huuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gogo lako na fimbo lako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Wewe ni Mungu jana, leo na hata milele. Mfalme, siku zile uliona Gitau akae pamoja nasi zilikupendeza wewe, na umetwaa moyo wake uko pamoja na wewe. Mwili wake tumeweka kaburini akingojea kufufuka kwako. Wakati huu Bwana, tunaombea jamii hii. Bwana, utawatia nguvu na kuwajenga katika mwamba ambao hutingiziki. Mfalme, tunajua ya kwamba wako na huzuni kwa sababu walikula, walitembea pamoja na Gitau, walizungumza na yeye, walipigania masimu, lakini sasa yuko. Mfalme, pengo hilo Bwana wewe utalijaza kwa sababu wewe ni Mungu. Utawapanguza machozi yao, utawafariji kwa sababu wewe ndio mfariji mwema. Katika jina la Yesu tunaombea watoto wa Gitau, tunaombea mke wake, tunaombea mama yake, tunaombea ndugu zake na dada zake na wote wa ukoo huu. Bwana, tunawakusanyisha katika ombi hili. Tuna wale ambao hawako pamoja nasi, watakaposikia habari hizi, Mfalme, utatuliza mioyo zao kwa sababu wewe ni Mungu. Tunaombea hata kanisa, tunaombea hata kijiji hiki ambacho kimempoteza mpendwa wao. Mfalme, saa hii nataka kufungua wale ambao wanataka kuenda safari, safari zao ziweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Hatutakuwa na maajali barabarani. Tunafunga nguvu zote za mapepo zile ambazo zinaweza dai damu wapendwa wanapotembea. Watatumia magari, watatembea kwa mguu, wataenda na baiskeli, wataenda na pikipiki. Tunatangaza usalama wao uwe sehemu ya maisha yao. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye amefanya kazi hii. Bwana unambariki. Kuanzia sasa waite wabarikiwa. Pokea sifa, pokea na utukufu. Na wote tuseme amen. Amen, amen. Kwa hivyo nataka tuongozwe na wimbo. Tutapeleka mke wa Gitau kwa nyumba na watoto wake mahali Gitau alikuwa anakaa, and then baadaye tutakuja na unyonge wangu amekufa kwangu. Watoto, the sisters,
Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala mimi wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeleta Edith pamoja na watoto kwa nyumba hapa mahali Gitau alikuwa anakaa. Kwa hivyo mjitie moyo, Bwana ndiyo kimbilio letu, rafiki wetu wa karibu. Wakati tuko na shida, yeye ndiye tunakimbilia. So mkimbilie Mungu. Na Edith, wewe ukae hapa, watu wasikuje kukuambia sasa kunywa dawa hii ndio utoke kwa nyumba hii. Ama ukitaka kutembea utatoka tu. Tutakuja hapa Kuwajulia hali. Tuna kikundi ya wamama watakuja ili kuwajulia hali. But Edith, wakati utasikia ya kwamba uko na nguvu, uko na huru. Sisi hatufungi mtu siku 40. Atukae hapa ukimourn. We don't want you to mourn for 40 days. We want you to go and look for food for your babies. Kwa hiyo we are not keeping you here for 40 days.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, nionapo amani kama shwari.
Oh, ni salama ama nionapo shida,
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu.
ni salama rohoni mwangu, ni salama
Oh,
rohoni, ni salama kwako, ni salama
haleluya, wewe peke Yesu
ni salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni mwangu, ingawa shetani ananitesa,
Nitajipa moyo kwani
Kristo ameona unyonge wangu mwanadamu,
amekufa kwa roho yangu.
Salama rohoni,
Ni salama, ni salama rohoni kwako,
haijalishi ninayoyapitia, najua ni salama.
ni salama rohoni,
Mtetezi anaishi wangu leo, mtetezi wetu anaishi, neno najua ni salama.
ni salama moyoni mwangu,
Dhambi zangu zote wala si nusu,
na Yesu zimewekwa msalabani,
wala sichukui